Mtazamaji wa SQF, karibu sana katika kipindi chetu pendwa hichi, kipindi cha My Specialist, na hapa huwa tunazungumzia afya, tunazungumzia mambo yote ya msingi ambayo yanakuletea tabasamu wewe, yanakupa mtaji na mtaji ni afya. Kwa hiyo sisi tunafurahi kukuongezea mtaji na ukiwa na tabasamu zuri. Na mimi ni Samuel Daudi ambaye ninakusogezea kipindi hichi. Mwezi wa 10 tunakuwa na wiki au tunakuwa na siku ya afya ya akili, lakini leo tumepata bahati tena kwa mara nyingine, nipo na Daktari Robinson Hiza. Yeye ni mtaalamu au mbobezi katika swala zima la afya ya uzazi wa mama, au tunaweza tukasema mama pale anapokuwa na ujauzito kuanzia kwenda kliniki anaonana na daktari. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Sisi huwa tunafurahi tukikuona hapa, maana tunagusa zile sekta nyeti kabisa za kuongeza watu duniani.
Asante. Ndio.
Karibu sana daktari.
Asante.
Tunapozungumzia utulivu wa afya ya akili kwa mama mjamzito tunazungumzia kitu gani?
Tunasema akili ndo kama senta ya maamuzi yote ambayo mwili unafanya, aidha mambo ya mishipa ya taarifa, mishipa ya fahamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akili ikiwa affected, kwa hiyo kuna taarifa ambazo zinapelekwa ambazo sio sahihi, ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikamaffect mtoto. Na kwenye articles mbalimbali wanazungumza kwamba ile neuron development ya mtoto inaweza ikawa affected kwa sababu afya ya akili ya mama haikuwa vizuri. Na kumbuka afya ya akili ya mama isipokuwa vizuri, tayari kuna vitu ambavyo mama hatavifanya. Mfano, kliniki ataenda, lakini asipoenda kliniki kuna vitu anavikosa ambavyo vinamaffect nani?
Mtoto.
Mtoto. Kwa hiyo ina mahusiano makubwa kwa ukuaji bora wa mtoto akiwa tumboni.
Okay. Mimi natamani kufahamu ukiwa na msongo wa mawazo inaweza kuharibu hata ujauzito?
Naweza kusema ndio, kwa sababu kwa tathmini msongo wa mawazo ni moja ya tatizo kubwa ambalo wamama wajawazito wanalipata na linaleta madhara kwa mtoto, kwa sababu mtu akiwa na msongo wa mawazo, mtu wa kawaida inaweza kumpelekea pressure. Hivyo hivyo ndivyo hata kwa mama mjamzito. Akiwa na msongo wa mawazo kipindi cha ujauzito anaweza akapata pressure, na anapopata pressure inamaanisha tayari inamuaffect nani? Yule mtoto. Lakini pia mama anapokuwa na msongo wa mawazo anaweza akapata, anasema tunajifungua, kujifungua kabla ya wakati, premature, mtoto anatoka kabla ya wakati. Kwa sababu nini? Kwa sababu tu ya msongo wa mawazo. Lakini pia anaweza akapata tunasema abortion, kumpoteza mtoto kabla wakati wake kabisa. Abortion.
Mimba ikatoka.
Mimba ikatoka, ndio Kiswahili kizuri.
Mtazamaji, naamini unaanza sasa kuona umuhimu au ukubwa wa swala zima la afya ya akili. Na hapa tunaangalia katika kile kiumbe ambacho kinakuja, ambacho ni kiumbe kipya kabisa, yaani tukizungumzia mtoto anapokuja duniani. Kwa hiyo yale malezi yake tumboni yanachangia sana, yanachangiwa na utulivu wa akili. Na huu utulivu wa akili naamini unaletwa na baba na mama.
Kabisa kabisa, ni muhimu sana.
Hapo umelikazia sana. Kuna nini hapo?
Unajua serikali kupitia wizara yake ya afya imeangalia hiyo, na kwenye zile miongozo yetu ya matibabu wameleta maswali au wameleta kipengele cha afya ya akili kwa mama mjamzito, kwa maana kwamba mama anapokuja kliniki, moja ya vitu ambavyo tunaviangalia ni afya ya akili. Na kumbuka, kwa nini mtu apate msongo? Inawezekana maisha yake na mume wake sio mazuri, au kuna mpishano katika mambo hayo ambayo yanampelekea mama kupata afya ya akili, na mwisho wa siku mtoto anapata shida. Kwa hiyo ni lazima tumuinvolve, tumuhusishe baba katika afya ya akili ya mama. Na wakati mwingine tunatumia akili ili iweze kupata taarifa za kweli, maana mtu mwenye shida afya ya akili sio rahisi kukuambia moja kwa moja. Ni wachache sana ambao wanaufahamu huo. Kwa hiyo kuna maswali ambayo Tuna miongozo fulani ambayo tunaitumia kuweza kuhoji na kuangalia mama kama afya yake ya akili iko vizuri au kuna shida. Na endapo mama ana shida, kuna intervention au kuna mambo ambayo tunafanya ili kuweza kumsaidia mama tusimharibu mtoto wakati yuko tumboni.
Mtazamaji, akili ikitulia basi tunapata uzao bora na uliokuwa na tija. Na hii ndio maana ya Shirika la Afya Duniani pamoja na Wizara ya Afya ya hapa nchini kwetu Tanzania wamewekea mkazo sana swala zima la afya ya akili. Watu ukiongelea afya ya akili, Dr. Pasco hapa amekuwa akiongea mara kwa mara, na ukiambiwa afya ya akili sio kwamba watu wanakuwa wanachukuliaga kama ukichaa fulani nani, lakini kuna mambo ambayo stress, mambo mengi ambayo yamezungumziwa hapa, hakuna utulivu wa akili. Mimi tupate matangazo, lakini nikukumbushe tarehe 16 mpaka tarehe 20 tutakuwa Zanzibar, hospitali ya Mnazi Mmoja, tukitoa tabasamu kwa watu wenye midomo wazi au watoto wenye midomo wazi. Kwa hiyo ni jukumu lako we mkazi wa Zanzibar na Unguja, Pemba, kote huko tukutane pale katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Mahudhurio ni mazuri na mpaka sasa watu wamejitokeza kwa wingi. Tukutane wote pale, tutakuwepo pale kwa ajili ya kuonyesha chachu au kurejesha tabasamu. Tupate matangazo alafu tunarudi.
Tuelekee Zanzibar. Zanzibar. Zanzibar, The Same Quality Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja wanakuletea upasuaji wa midomo wazi. Kambi hii ni kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba, na hii itafanyika katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Mzazi, mlezi, mlete mwanao mwenye tatizo la mdomo wazi ama mdomo sungura apatiwe matibabu bure kabisa. Kwa mawasiliano zaidi tutafute kupitia namba
0621 976 809.
Imezaminiwa na Smile Training, The Same Qualities Foundation. Rejesha tabasamu.
Mtazamaji wa SQF, tumerejea na kama wadhamini wetu wanavyotuambia, na hapa ni tangazo moja tu la kambi ya upasuaji ambayo litafanyika hapo Zanzibar katika hospitali ya Mnazi Mmoja tarehe 16. Madaktari watakuwepo pale kwa ajili ya kazi hiyo, na bado niko na daktari. Daktari, kuna misemo ambayo inakuwepo katika jamii yetu.
Ndio.
Kuna kile kichaa cha mimba. Hii ipo vipi? Logistic yake iko vipi?
Tukisema kichaa cha mimba ni tunamaanisha shida ya akili wakati wa ujauzito. Na mara nyingi kitu ambacho tumekiona sana au jamii imekiona sana na wanachanganya ni kichaa ambacho anapata mama mjamzito baada ya kujifungua, ambacho kwa tafiti zinaonyesha kwamba hamna sababu maalum ambazo zinapelekea mtu kupata hiyo hali, lakini kinachofahamika ni kwamba wengi ambao wanapata kichaa baada ya kujifungua, ambayo inakuwa aidha wiki moja, wiki mbili baada ya kujifungua, wengi wanakuwa tayari wana shida za nini? Za akili kabla. Anakuwa na magonjwa fulani ya akili, ndio maana mwisho wa siku anakuja anapata haya magonjwa. Lakini ukichaa wakati wa ujauzito ni zile hali ambazo tunasema wasiwasi, tunasema msongo ambao unasababisha mama tabia zake zinabadilika. Unakuta mama anajitenga, anakuwa mwenyewe. Unakuta mama yale mambo ambayo alikuwa anafurahia kuyafanya hafurahii tena. Hizo ni dalili ambazo hata mume ukiziona ujue mke wako tayari ameanza kupata ukichaa au shida ya akili wakati wa ujauzito. Ni vizuri sana jamii kutambua hizi dalili ili kuweza kusaidia. Na wengi ambao wanakuwa kwenye hatari ni wale ambao aidha anakuwa na wasiwasi wa kujifungua itakuwaje, sijui nitaweza kweli. Mwingine labda ameshaipata tunasema past trauma, yani kwa mfano alishapoteza mimba mimba ilishatoka au alishafanyiwa operation, anakuwa na wasiwasi. Sasa ule wasiwasi ukizidi, asipopata mtu wa kumsaidia katika kipindi hicho, anaishia kupata zile dalili za ukichaa kabisa wakati wa ujauzito. Lakini niongezee labda kidogo, kuna mabadiliko makubwa ya tabia kwa wajawazito ambao tunaweza labda jamii inaweza kusema ni ukichaa, lakini ni mabadiliko tu ambayo mama anaweza kayapata, ambao mara nyingi wanafahamu kwamba wanaume au waume wanakutana nayo. Mama anakuwa mood zinabadilika badilika, anataka hichi hataki, mara ukikaa naye unanuka, mara hataki kukuona wewe. Kuna taarifa mbalimbali ambazo tunazipata. Kwa mfano, mke wako ni mke wako lakini anampenda zaidi rafiki yako kuliko wewe kipindi cha ujauzito. Ni kitu ambacho kinachanganya kidogo, lakini ni vitu ambavyo vinatokea kulingana na vile vichochea ambavyo vinakuwa vinazalishwa kwa wingi sana wakati wa ujauzito.
Okay.
Ndio.
Na hapa tunaongelea swala la utulivu na ishu nzima ya akili.
Ndio. Ndio.
Kuna ishu ya kifafa cha mimba.
Ndio.
Manake tukiongelea kifafa tunakuja kichwani.
Ndio.
Sasa hii nayo imekaaje na namna gani ambapo mtu unaweza ukaiepuka ukakaa vizuri?
Kifafa cha mimba ni ugonjwa ambao unasababishwa na pressure kuwa kubwa wakati wa ujauzito. Na serikali kutambua hilo, mama mjamzito anapimwa pressure kila anapokuja katika hudhurio la kliniki, na endapo kuna asilimia fulani ya pressure inaonekana inapanda, basi tunatafuta namna bora ya kuweza kuidhibiti kabla hajafikia huko. Kwa hiyo pressure inapokuwa kubwa sana wakati wa ujauzito, kwa maana kwamba mpaka kumpelekea mama apate kifafa, inamaanisha zile nerves, ile mishipa ya fahamu inasababisha mama anapata kifafa, kwa maana kwamba mitetemo ile, unasemaje, degedege, mama anapata degedege wakati wa ujauzito, na kumpelekea mama apate kifafa cha mimba, ambapo tayari tunakuja kwenye mambo ya akili, kwa maana kwamba mishipa ya fahamu. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kinadhibitika na serikali imefanikiwa kwa asilimia kubwa sana kukidhibiti kwa kuhakikisha pressure ya mama inakuwa katika wastani ambao unatakiwa kipindi cha ujauzito. Na endapo kitakuwa juu, basi mama ataanzishiwa dawa, lakini pia mama atashauriwa kwenda kujifungua sehemu yenye utaalamu zaidi ili mama asiweze kupata kifafa cha mimba. Na kingine, kuna dawa ambazo tayari zimependekezwa wakati mama anapata kile kifafa, anapata mitetemo au ile degedege wakati wa ujauzito pale, ili kumsaidia mama asiishie pabaya na kupoteza maisha.
Na wengi tunaona daktari wakipata kifafa cha mimba huwa hawaponi, yani unasikia tu msiba. Hii imekuwa serious sana.
Ni kweli ni hali mbaya sana ambayo hata wahudumu sisi wa afya tunapokutana nayo, unaweza kujikuta kama huna uzoefu sana unashindwa kufanya kumsaidia yule mama, kwa sababu unajua tuna ubinadamu pia. Kwa hiyo unapoona zile hali mama anapata ile degedege inagopesha kidogo, lakini ni vizuri au tunashauriwa zaidi kudhibiti, tunapambana zaidi kukinga mama asifikie huko na kuepusha hiyo kitu. Nadhani kwa sasa mama kupoteza maisha kwa sababu ya kifua cha mimba ni asilimia ndogo sana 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 sana. Mama anaweza kupoteza maisha kwa sababu serikali imefanya jitihada sana kudhibiti kifafa cha mimba wakati wa ujauzito.
Daktari, la kumalizia, wakati tunaenda ukingoni wa kipindi hichi, nini ambacho unatoa ushauri wako kwa hasa kina mama au familia ile ambayo ina mzazi au ina mwanamke mwenye ujauzito?
Ndio. Mimi nashauri jamii, nashauri waume na familia ya mama mjamzito, cha kwanza kutoa taarifa au kumfikisha mama mapema sana pale ambapo anaona kuna dalili ambazo nimezitaja hapo awali ambazo mama anaweza kuzionyesha. Kama mama anakuwa, kwa mfano, mama anaweza kawa analia mara kwa mara, mama analia tu, tayari hiyo ni shida. Lakini mama anaweza kawa anajitenga sana, tayari hiyo ni shida. Lakini mama anaweza kawa vile vitu ambavyo alikuwa anapenda kuvifanya havifanyi tena, hiyo ni shida. Mama ana hofu, ana wasiwasi, kuna dalili utaziona pale. Hizo ni dalili ambazo sio nzuri. Kwa hiyo ni vizuri kama mama mwenyewe ataweza kufika kwenye kituo akasaidiwa. Lakini pia baba kama anaweza kumleta mke wake atasaidiwa. Lakini ili kuweza kubaini hizo dalili ni vizuri kuwa karibu na wamama wajawazito. Tunafahamu yamkini baba unafanya kazi mbali, lakini vizuri hata wakati unarudi unamuuliza mama unajisikiaje. Na moja ya maswali ambayo huwa tunauliza wakati mama anakuja katika huduma ya kliniki kipindi cha ujauzito ili kubaini kama mama Ana shida katika afya ya akili, tunauliza kwamba kuna vitu ambavyo awali ulikuwa unavipenda kuvifanya lakini sasa hivi hauvipendi kuvifanya, au kuna vitu ambavyo unahisi unatamani kuniambia. Yaani kuna vitu fulani ambavyo ukiviuliza tu utabaini kwamba mama ana shida katika afya ya akili. Lakini pia kuna swala la unyanyasaji wa wajawazito au wa mama wakati wa ujauzito ambao pia inaweza kapelekea mama kupata shida ya afya ya akili, kwa maana kwamba kutokupewa mahitaji yake muhimu pale. Yaani kama jamii inapaswa kuelewa kwamba mama akipata shida ya afya ya akili, mtoto anapata shida. Kumbuka ukipata shida ya afya ya akili hautahudhuria kliniki kama inavyotakiwa, lakini hautakula chakula ambacho kinamsaidia mtoto kukua. Kwa hiyo tunaona wakati mwingine mama anazaa mtoto ana kilo chache, mtoto anakuwa njiti, kwa sababu pia afya ya akili ilikuwa mbaya wakati wa ujauzito. Kwa hiyo nashauri jamii kuchukulia hili swala kwa upana sana ili tuweze kuwanusuru watoto wetu na kina mama katika kipindi hiki cha ujauzito.
Nakushukuru sana daktari. Asante kwa mada hii ambayo umeitoa, na tunaadhimisha hii tunasema mwezi wa afya ya akili hapa, na huo unaadhimishwa tarehe 10 mwezi wa 10 huu. Kwa hiyo bado tupo katika laini hii. Mtazamaji, mimi nikushukuru sana kwa kuwa na sisi, na unaweza ukaacha komenti yako hapa. Daktari bado yupo, tutazungumza naye, ataweza ukapata usaidizi kutoka kwake. Mimi ni Samuel Daudi, lakini nyuma ya kamera yupo Kelvin Mashina, na wote ambao wamesababisha hiki kipindi kukufikia. Mimi sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema. Programu nyingi ni nzuri katika TV yetu hii ya SQF TV. Kama hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na mambo mazuri kama haya wakati mwingine.